Wananchi. Kwa hiyo nawaomba tena kwa mara nyingine tena, mbali na kuwashukuru kwamba muendelee kuelimisha wananchi. Tumeanza leo katika daftari la orodha ya mpiga kura na muendelee kupeleka taarifa hizi ili wengi waje, lakini kubwa na nyinyi mmejionea kwamba haichukui hata dakika moja, yani haifiki dakika 2, dakika moja tu umeshamaliza, umeandikishwa na uko tayari kwa ajili ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, hakikisha unakuja kujiandikisha katika eneo la mtaani kwako ambako tayari kuna vituo vya kujiandikisha katika daftari la orodha ya mpiga kura, na ili uweze kuthibitika sasa kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Na hii ni haki yako ya msingi, na tunafahamu kabisa kwamba serikali ya mtaa au ya kijiji ni ya muhimu kwa kweli, kwa sababu ukitaka kwenda mambo ya ardhi tunaenda kwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji. Ukitaka baadhi ya ushahidi mahakamani lazima utapata barua kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa wa kijiji hadi kwenye NIDA. Kwa hiyo hawa ni watu ambao na serikali ambayo shiriki uchaguzi huu ili uweze kuchagua kiongozi ambaye atakufaa katika mtaa wako. Ni jambo kubwa na ni jambo ni haki yako ya kikatiba. Muda ni mchache sana, dakika 2 na kuhakikishia umeshaingia na umeshatoka kama ilivyotokea hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli halitakuchukulia muda wako hata kidogo, ni haki yako ya msingi.
Asante.